Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadur Rasulullah an-nabiyil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tumekuja na wasia tisa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kufungua riziki, katika kufungua milango ya riziki. Kuna nyasia tisa tutazileta leo na ushahidi wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika swala zima la kufungua riziki. Cha msingi ndugu yangu katika imani, endelea kufuatilia chaneli yetu hii, endelea kufuatilia darasa zetu hizi ili uweze kupata faida kwa namna moja ama nyingine. Na wale ambao wanapita katika video zetu wanaangalia lakini bado hawaja subscribe, basi wa subscribe ili waweze kuzipata mada mbalimbali pindi ambapo takuwa tunazileta darasa zetu katika nyakati na vipindi maalum. Lakini leo tunazungumzia nyasia au wasia tisa za Mtume Muhammad ambazo hizi mja kama akishikamana nazo basi milango ya riziki inafunguka. Nyasia tisa. Tunaanza na nyasia ya kwanza. Tunaanza na usia au nyasia ya kwanza. Na hapa niombe kitu kimoja kwamba ni vyema yule msikilizaji basi akawa na daftari na peni, alafu aandike. Uwe na daftari na peni, uwe unaandika ili ubaki nazo kama kumbukumbu na uweze kuzifanyia kazi hizi nyasia tisa ambazo ametuhusia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambazo ndani yake zinafungua riziki hizi nyasia tisa. Ya kwanza kabisa adua, dua. Ndugu zangu, dua ni sababu ya mtu kufunguliwa riziki, na hapa tutazieleza dua tatu ambazo amezifundisha mwenyewe Mtume Muhammad katika swala zima la riziki, dua za aina tatu. Zisikilize hizi dua za aina tatu ambazo Mtume Muhammad amezifundisha kuwafundisha watu mbalimbali ikiwemo na masahaba zake. Ya mwanzo kabisa inasema, yani mja aseme hivi: Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. Narudia, aseme Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwak. Hiyo ndio ya kwanza ambayo mja anaweza kaomba katika swala zima la riziki. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, hii alimfundisha Fatma binti Umais. Alifundishwa dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na dua yenyewe ni hii, anasema yani aseme Allahu Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'an. Narudia, yenyewe ni hii, anasema Allahu Allahu marataini, yani hapo anarudia mara mbili, Allahu Allahu la ushriku bihi shay'an. Hii ni dua Mtume alimfundisha huyo Fatma binti Umais kutokana na swala zima la riziki. Mtu mwenye madeni, mtu mwenye huzuni, basi anasoma na kudumu na dua kama hizo. Kwa hiyo hii ni ya pili. Ya tatu na ya mwisho, hii Mtume alimfundisha mke wake Mama Aisha. Hii alimfundisha mke wake Mama Aisha, alimwambia sema, Allahumma inni as'aluka min fadlik wa rahmatika fa innahu la yamliku dhalika ahadu illa anta. Narudia tena, alimwambia sema, Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamliku dhalika ahadun illa anta. Hii Mtume alimfundisha mke wake Mama Aisha. Kwa hiyo nyasia ya kwanza kabisa adua, dua ndio usia wa kwanza wa Mtume Muhammad katika swala zima la kufungua milango ya riziki. Na hapa tumeelekeza dua za aina tatu ambazo hizi amezifundisha mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wasia wa pili, al-istighfar, kuleta istighfar. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani kupitia Nabillahi Nuhu alayhi salam, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara. Hii ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale Nuhu alipoambia watu wake kwamba mtakeni msamaha Mola wenu, kwani Mola wenu ni mwingi wa kusamehe au mwingi wa kukubali toba, na mkimtaka msamaha Mola wenu basi yursili samaa midrara, Mungu atawaleteeni mvua kwa wingi zenye baraka, wayumdidukum bi amwali, na Mungu atakuzidishieni mali. Kwa nini? Kwa kuleta istighfar. Sasa Mtume anasema man lazima al-istighfar, yoyote mwenye kujibidisha au kudumu na kuleta istighfari, jaala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja. Mtume anasema mwenye kudumu na kuleta istighfari, basi Mwenyezi Mungu atamjalia kila penye huzuni, basi Mwenyezi Mungu atampa mtu huyo faraja, na kwenye dhiki basi Mwenyezi Mungu atampa mtu huyo njia ya kutokea. Huu ni usia wa pili ambao Mtume katuhusia katika zile nyasia 9. Huu ni wa pili, kwamba mtu akidumu nazo hizi basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfungulia milango ya riziki, na huu ni usia wa pili, bimaana al-istighfar. Al-istighfar min kulli dhiqi. Alafu akasema Mtume, anasema kwa Mtume kwamba mwenye kujilazimisha na istighfari, kwanza kwenye dhiki, kwenye huzuni Mwenyezi Mungu atampa faraja, lakini kwenye dhiki Mwenyezi Mungu atampa njia ya kutokea. Na akamalizia akasema wayarzuquhu min haythu la yahtasibu, na Mwenyezi Mungu atampa riziki hali ya kuwa mwenyewe hakutegemea. Hii ni nyasia ya pili. Nyasia ya tatu, infaq wa sadaqa. Al-infaq na sadaqa, bimaana mtu kudumu na kutoa sana na kutoa sadaqa. Hii ni nyasia ya tatu. Yeyote mwenye kudumu na mkono wake kwa mwepesi kutotoa, basi Mwenyezi Mungu naye anamfanyia wepesi sana katika mambo yake. Kuna kisa kimoja cha dada mmoja alikuwa malaya katika Bani Israeli, kimesimuliwa cha kisa na amekisimulia Imam Bukhari vile vile kwamba huyu dada siku moja alikuwa anarudi katika safari zake za umalaya, alikuwa anajiuza. Njiani akamkuta mbwa anahangaika na kiu cha maji. Yule dada kwa huruma yake akavua kiatu chake, akachukua kamba, akaingiza katika kisima, akateka maji, akawa anampa ule mbwa, mbwa kanywa mpaka ameshiba. Basi kitendo hiki Mwenyezi Mungu alimsamehe yule dada madhambi yake yote, na ikawa sababu ya kuingia yeye wapi? Peponi. Kwa maji tu kuchukua kumpa mbwa. Mkono ukiwa mwepesi kutoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia wewe milango ya riziki. Fa amma man ata wataka wa saddaqa bil husna fasanuyasiru lil usra. Kwa jambo la tatu au wasia wa tatu ni kutoa sana sadaka. Wasia wa nne katika zile nyasia 9, silatul rahim, kuunga udugu, kuunga udugu, kuunga ujamaa, bimaana ndugu zako wale, mkikata tuna ndugu zako mkakatiana pande, basi unajifungia milango ya riziki. Mtume anasema ithnani la yanzuru Allah ilaihima yaum alqiyama, kuna watu wa aina mbili hawa, Mtume anasema Allah hatowatizama siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza ni qatir rahim, mwenye kukata udugu, na wa pili wa jarusui, na jirani mbaya. Kwa jambo la nne au wasia wa nne ni kuunga ukoo, kuunga udugu. Hii ni sababu ya mtu kufunguliwa milango ya riziki. Wasia wa tano katika zile nyasia 9, as-sa'yu fi talabi rizqi, ni mtu kutoka kwenda kutafuta riziki. Ile kutoka nyumbani ukaenda kutafuta riziki, basi ni sababu ya mtu huyu kufunguliwa riziki. Ni haya na haya ameeleza mwenyewe Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutoka mtu akawa anakwenda kutafuta riziki ni sababu ya mtu kufunguliwa milango ya riziki. Na ndio maana kuna usemi watu wengi wanausema sana, unaona kama ni wa kawaida, lakini una maana sana ndani yake. Unasema kwamba mguu uliotoka basi umeombewa. Wengine husema kwamba mguu uliotoka Mtume kauombea. Ni kweli kabisa kwamba mtu akitoka asubuhi kwenda kutafuta riziki, basi mtu huyu anakuwa ni sababu ya yeye kufunguliwa milango ya riziki. Hii ni usia wangapi? Usia wa sita huo. Wasia wa saba, Iqamati sala, ni kusimamisha sala, ni kusimamisha sala. Mtume Muhammad anasema inna Allaha anzala lakumul mali likai tuqimu sala wa tu'tu zaka. Inna Allaha anzala lakumul mali lakai tuqimu sala wa tu'tu zaka. Mtume anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewateremshieni nyinyi mali, amewateremshieni mali kwa sababu ya kusimamisha swala na kutoa zaka. Hii ni sababu ya mtu kufunguliwa milango ya riziki. Kwa hiyo ni wasia wangapi? Wasia wa nane. Wasia wa nane? Hapana, huo ni wasia wa saba. Ni wasia wa saba katika zile nyasia tisa za Mtume Muhammad, ambao ni wasia wa saba ni kuswali swala tano. Wasia wa nane, qiraatul Qur'an al-Karim, kusoma Qur'ani tukufu, kusoma Qur'ani tukufu. Tena nyumbani kwako, iwe msikitini, iwe wapi. Mtume wetu Muhammad anasema innal baita yaqra'u fihi al-Qur'ani. Mtume anasema kwa hakika nyumba ambayo inasomwa ndani yake Qur'ani, yakthiru khairuhu, kwanza zinakuwa nyingi sana khairi zake, wayuwassau ala ahlihi, na watu wa mle ndani basi maisha yao Mwenyezi Mungu anafanya kuwa mazuri, watazidu barakatahu, na zinazidi baraka zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyumba hiyo. Wataskunuhu almalaikati, na malaika wanaweka kambi, yani wanakaa katika nyumba hiyo. Watafiru minhu shayatin, na mashaitani wanaikimbia nyumba hiyo ambayo ndani yake inasomwa Qur'ani. Kwa hiyo nyumba inayosoma Qur'ani Mwenyezi Mungu anaizidishia baraka na ni sababu ya watu hao kufunguliwa riziki. Hii ni usia wa nane wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasia wa tisa na wa mwisho anasema albaida albu'da albi'ad. Wasia wa tisa albu'd anil haram, yani mtu kujitenga na kukaa mbali na mambo ya haramu. Yani mtu akajitenga kukaa mbali na mambo yale ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha, basi ni sababu ya mtu huyo kufunguliwa riziki. Kila lile ambalo anafahamu kwamba hili Mungu hataki, hili Mungu hataki, mtu akajitenga nayo yale, basi inakuwa ni sababu ya mtu huyo kufunguliwa riziki na anaingia katika ile daraja la nini, la uchamungu, kwa sababu mcha Mungu kwamba kila kile ambacho Allah amekiharamisha yeye haonekana hakifanyi, na kile ambacho amekihalalisha basi yeye ndio anakifanya. Kwa hiyo na wewe vile vile ukiwa mbali katika yale mambo ya haramu, basi ni sababu ya mtu huyo kufunguliwa riziki. Huu ndio wasia wa tisa na wa mwisho katika zile nyasia tisa za Mtume Muhammad katika swala zima la kufunguliwa riziki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.